Mafungamano ya kiroho
A spiritual connections
yanayotokana na watu wasio sahihi.
that are coming from people who are not right, the wrong people.
Hapa nataka ujue jambo la kwanza.
I want you to know the first point.
Kila mtu unayekutana naye au anayekuja kwenye maisha yako huja kwa sababu.
Every person you meet or they come to your life, they come with a reason.
Hii andika hata kama unafikiri unajua.
Write this one, even though you think you know.
Kila anayekuja kwenye maisha yako
Everyone coming to your life,
anakuja kwa sababu.
they come with some reasons.
Alafu jambo la pili la muhimu,
And second thing, which is important, I want you to capture this.
nataka ulidake hili. Ile sababu ni kitu cha kiroho zaidi, kwani ama ni Mungu kamleta ama ni shetani kamleta.
That reason is more spiritual. It's either Satan or God put you.
Sababu ya kuja kwa hao watu kwenye maisha yako,
The reason for these people to come to your life,
kabla ya kuwa sababu ya kimwili, inakuwa sababu ya kiroho.
before it is a physical reason, it is a spiritual reason.
Kwa nini inakuwa namna hiyo? Kwa sababu ni ama Mungu kamleta ama ni shetani kamleta.
Why is that so? Because either God or Satan brought that person.
Wewe kuja hapa kanisani na kukaa kwenye madhabahu hii kuna sababu.
You coming here to church and be in this ministry, you have a reason.
Wewe kuwa huyo mke au huyo mume wa huyo mtu, ama wewe kuwa mfanyabiashara kwenye hiyo taasisi ama sehemu fulani ambayo Mungu amekuweka, kuna sababu.
You being a business person in a business that God has put you to, being a wife or a husband or someone, there is a reason.
Na hii sababu kabla ya kuwa sababu ya kimwili, my friend, inakuwa ni sababu ya kiroho, kwa sababu aliyekuleta ni ama ni Mungu ama ni shetani.
And this reason, before it is a physical reason, it is spiritual, because the one who brought you can be either God or Satan.
Watu wengi bila kujua hiyo wamejikuta wanaona ni kitu cha kawaida kuwa karibu na watu, na baadaye wakajikuta wanaharibikiwa kwa sababu hawakutafuta sababu ya msingi. Na ili ujue hiyo sababu lazima uangalie kiroho zaidi.
Many people found themselves in a problem because they did not look at these reasons spiritually before they got in the relationship.
Haleluya.
Amen.
Sasa jambo la tatu, kama Mungu akikuweka ama akikupeleka mahali ni kwa ajili ya kuwa msaada wa kihatima.
So the third point, if God sent you in a place or establish in a place, that is because you're supposed to be a helper of a destiny.
Narudia, kama Mungu ndiye aliyekupanda karibu na huyo mwanaume,
I repeat, if it is God who established you near that man,
kama Mungu ndiye amekupanda kwenye hilo kanisa,
if it's God who planted you in that church,
kama Mungu ndiye amekupanda kwenye hiyo ofisi,
if it is God who planted you in that office,
uwe na uhakika kabisa ya kwamba kuna kitu cha kihatima unapaswa ukahakikishe kinafanikiwa.
be assured that there is something of destiny you have to make sure it comes to pass.
Mungu akikuweka kwenye kanisa ukawa mwanakwaya, ukawa mwimbaji, maanake ni kitu cha kihatima. Maana yake nini? Kwa gharama yote, kwa kuwepo kwangu mimi hapa, hiki kitu hakitaharibika, nitakisogeza pale ambapo Mungu anataka kiende.
When God plants you to a church and give you a ministry to do, either a singer or what, that means your presence here, there is something of destiny that you must make sure it is accomplished.
Kama ni Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa, maana yake kwa gharama yoyote
If God put you in that marriage, that means at any given cost,
utahakikisha panakaa salama na mtafika pale Mungu anataka, kwa sababu Mungu amekuleta pale kama msaidizi wa hatima. Mungu hakuleti kwa ajili ya kubomoa, Mungu anakuleta kwa ajili ya kujenga na kuipeleka hiyo ndoa yako, hiyo biashara yako, hiyo kazi yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
God brings you into a marriage not to break it, but to keep it and maintain it and move it from one point to another point.
Hebu jiulize popote pale ulipo, sababu ya Mungu kuweka hapo ni nini?
Ask yourself wherever you are, what is the reason for God to put you there?
Sijamaanisha hapo ulipokaa. Kuna watu mmetoka ofisini mkaja hapa.
I don't mean when you are sitting right now. Some people have come from office coming this place.
Kuna watu mmetoka nyumbani mkaja hapa.
Some people have come from home to this place.
Kuna watu mnanisikiliza sasa hivi mkiwa kwenye kazi zenu mlizo nazo.
Some people are listening from me right now at your work.
Na wengine mmenisikiliza sasa hivi mkiwa mmekaa hapa.
Some are listening right now as you are sitting.
What's the reason behind for God you to put you where you are right now?
Sababu ipi ya Mungu kuweka pale ulipo sasa?
Kwa nini Mungu amekuweka?
Why God planted you there?
Kwa nini Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa?
Why God put you in that marriage?
Sababu ya msingi Mungu kukupa huyo mwanaume, kukupa huyo mwanamke, kukupa hiyo kazi, kukupa huyo rafiki, kukupa huyo mchungaji. What's the reason behind?
What is the primary reason kwa Mungu kukupa that husband, that business, that friend, that what and what?
Ili usukume nini?
What are you going to push? What kind of agenda are you going to push?
Wewe hujaona watu ambao wanafika mahali ndoa zao zinaanza kupata shida, kila mmoja anataka kuachana.
Have you seen people whose marriages are broken, everyone to have divorced?
Wanafikiri walioana ili ya kwamba wale keki na vitumbua tu.
They thought